Vipi shamra shamra, mapokeo baada ya Simba Day kuweza kumalizika, kuna utofauti na mengineyo?
Tofauti yupo, leo kuna game.
Mm.
Leo kuna game.
Yeah.
Lakini siku ya Simba Day ilivyoisha, nilivyolala, nilivyoamka, habari zikaanza kusambaa tofauti, kichwa kiliniuma.
Mm. Eh.
Lakini ikabidi nikaona msanii miaka yote akubali kushindwa.
Mm. Sawa.
Lakini na mimi mwenyewe nilitafakari, nikaona inabidi mimi nielimishe jamii nini lengo langu na nini nia yangu ilikuwa.
Mm. Mm. Sawa, watu wengi wanahitaji kwanza kukufahamu wewe kiundani zaidi, jina lako mpaka pale ambapo tukio lilianza kutokea.
Ya jina langu mimi halisia naitwa Ali Omar Mnende.
Mm.
Ni mtoto pekee katika familia ya kina Mnende. Albino ni mimi tu peke yangu, hakuna tena mwingine.
Mm.
Ya siku ya Simba Day watu au jamii walikuwa hawajajua nini ambacho kilichokuwepo au nini mimi nimefikaje pale. Mimi nilikwenda pale sikumgusi mtu, sikumharasi mtu, ila nilikwenda mimi kama kujibusti mwana sanaa, na nilibawabu na nikafikiria sanaa yangu, umri unaenda lakini sijaona mafanikio.
Mm. Mm.
Lakini bahati nzuri nikapata msanii mkubwa wa Singeli, Bwana Meja Kunta, ni rafiki yangu wa karibu. Hata nikiwa na shida zangu sometimes nampigia simu ananitekelezea. Lakini Meja aliniambia, bwana, kuna fursa Simba Day unaweza ukaja. Ilikuwa siku ya Jumamosi usiku, nikamwambia baridi, akaniita Taifa, tukaenda kule nikakutana na Meja. Meja akaniambia, bwana sikiliza, hii Simba Day mimi na perform. Katika kuperform kwangu mimi na wewe nataka uje, lakini unionyeshe kitu tofauti niamini kama kweli wewe ni msanii. Nikamwambia okay Meja, ngoja nilale, kesho asubuhi mimi na wewe tutafanya nini? Tutaonana hapa kiwanjani. Kweli Meja akanipa nauli, nikaondoka nyumbani, nikalala. Nikawa najifikiria nakwenda na staili gani? Kushauri ile ni sanaa. Nikawa nimebawabu, nikaona anyway, ngoja niwe mbunifu mimi tofauti na jamii. Lakini nikawa najifikiria jamii itanipokeleaje, lakini nikasema mimi ni msanii.
Sasa.
Kweli nikakutana na Meja asubuhi, tukaingia getini, nikamwambia Meja, nigee shilingi 15,000. Akaniambia unataka kwenda na staili gani? Nikamwambia Meja, wewe niache, wewe nipe hela. Kweli mimi kuna jamaa pale akatoa, Meja akatoa shilingi 15,000. Alipotoa shilingi 15,000 nikamtuma jamaa. Nikamwambia kaninunulie pampers za kubwa. Na kaninunulie roba lile kubwa la shangazi kaja wenyewe wanaita mifuko ile mikubwa. Nikamwambia nenda kaninunulie. Meja Kunta ananiuliza, kwani unataka kufanya nini? Nikamwambiaje? Mimi nikiingia kwa suti, nikiingia labda kwa jinsi mzuri, mimi hapa nitakuwa nimeharasi watu, ni moja kwa moja mimi nitaleta ugombanishi. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia nitakwambia baadaye tutapomaliza show. Umeelewa? Kweli tukaingia kwenye vyumba, nikamwambia Meja na wale watu waliokuwa mle ndani, mimi naingia hivi na itakuwa hivi. Umeelewa bwana? Kweli Meja nikamwomba, bwana, mabaunsa wako mimi nawahitaji. Akaniambia haina shida, atumie. Kweli mimi nikaingia kwenye shangazi kaja, wakafunika juu, tukaenda kiwanjani. Tulivyokwenda kiwanjani, sisi tulikuwa hatujajua kama tutapewa dakika chache. Umenisoma hapo? Sisi tulijua tutapiga ndani ya dakika 15 au dakika 20. Umenielewa? Kumbe sisi tumejua dakika 5. Pale kulikuwa na game siku ile kama uliiona. Sasa sisi tulijua wakati wa mapumziko. Na sisi tulijua ile game ndio imefanya nini? Imeisha. Umeelewa hapo? Kweli tukaingia jukwani. Sasa zile dakika 5 ndio ambazo zilizozua balaa.
Dakika
Zile dakika 5 ile fani nilioingia nao mimi pale, ilitakiwa mimi ninavyotoka kwenye ile shangazi kaja isichukue hata sekunde, mimi niwe nishavalishwa jezi ya Simba. Umeelewa? Sasa muigizaji na mwimbaji ni vitu viwili tofauti.
tofauti.
Umeona? Meja ni mwimbaji, mimi ni mwigizaji. Sasa Meja dakika zilivyokwisha, kama ulikuwepo uwanjani, mziki ulizimwa kila kitu mpaka maiki. Sasa bahati mbaya sasa Meja akawa kama amepigwa na butwaa. Ushanielewa hapo? Mimi natoka kwenye shangazi kaja, Meja kapigwa na butwaa, hajanilenga mimi. Aka mboni haraka. Kwa hiyo feelings zake zikaja, mimi nimefeli na yeye kafeli. Umeona sasa? Yeye ananihurumia mimi na mimi namhurumia yeye. Wote tunahurumiana wakati tuko jukwani. Sasa clip ndio ikaanza kuchukuliwa hapo. Baada sisi kunyuti, nini tunafanya au nini kifanyike? Na ukiangalia ile clip ya mwisho kabisa, wakati tunashuka pale jukwani, Meja mimi ndo kashanivesha nini? Jezi.
Tumefeli. Lakini watu wangejua mwanzo, ningekuwa nimemaliza mpaka mwisho, wala isingetokea haya yote.
Sawa, labda mwisho ulikuwa unamaliza nini? Kwa sababu hao watu ndio tuko nao hapa wanatutizama.
Kulikuwa na kitu
Kilikuwa kinatokea nini kabla ya kuona mmeharibu?
Blaza, pale mwisho kulikuwa na vitu vitamu kupita vile, na nilitaka niusimamishe umma kupita kutegemea. Umeelewa? Lakini sasa hata nikihadisia itakuwa sasa mimi na sifuri.
Jaribu kutupa hiyo picha.
Ya
Huenda ikasaidia kuondoa ile mitazamo.
picha yangu kabla ya Meja, nanielewa hapo? Juu ya jukwaa na mabosi, labda nikwambie hivyo, juu ya jukwaa na mabosi, yaani pale nilikuwa katika mifumo miwili kwa wakati mmoja.
Sawa sawa.
Meja ananibusti, lakini wakati huo juu kuna ajira kupitia watu. Umenisoma hapo? Sasa ile pale ilitakiwa mimi nicheze na uwanja. Umeelewa? Kuna biti pale ingekuwepo inapigwa. Yaani kilomita kutoka kwenye shangazi kaja tu. Biti inapigwa na jezi inavalishwa. Nikisha kuvalishwa, mimi nausalimia umma. Alafu nashuka chini nizunguke ule uwanja. Alafu kuna kitu ningekifanya. Baadaye ningerudi tena jukwaani. Ilibidi mimi pale nanipaje? Namkumbatia Meja. Umenisoma hapo? Kwa maana hiyo sasa inakuja katika picha. Meja anatangaza au anasema kwa kupitia sanaa, yeye anakubali wenye makundi maalumu kufanya nao kazi. Umenisoma eh? Na kwa maana hiyo yeye aliniboost tena mimi. Mtu mwenye ualbino au mtu mwenye kundi maalumu sio kama anashindwa kufanya kazi, ila ni nini? Ni support. Ukimwezesha anaweza. Umenisoma hapo blaza?
Ilikuwa ni idea nzuri sana.
Ya.
Lakini vipi inakuja wanafananisha kwamba ile ilikuwa ni kijembe kwa kwenda kwa Haji Manara?
Sawa blaza. Nitakwambia. Labda nitakutolea mfano mdogo tu. Mfano mdogo tu. Leo tunamsema pale Wasafi kuna mtu mwenye ualbino.
Unamzungumzia Zungu.
Yeah, tunamzungumzia Zungu.
Zungu Mgalilaya.
Ehe. Tunaona anafanya kazi pale. Zungu kama atatoka pale, atakuja tena mtu mwenye ualbino atakava pale. Likitokea jambo, ataonekana kama anamwarasi yule. Kumbe sivyo hivyo. Ni kazi. Kweli mimi na akili, hata nilivyokuwa kwenye simu, mimi Haji sijawahi kumharasi hata siku moja.
Hujawahi.
Sijawahi kabisa. Na mheshimu, sijamwambia chochote na sijaongea lolote. Hata mwenyewe leo ukimuita Haji, komenti zangu mimi Haji hajazipata hata siku moja. Lakini kwa nini?
Na hujawahi kukutana naye.
Haji mimi sijakutana naye. Mimi Haji namuona tu kwenye vitu video au labda kama kwenye matukio tu fulani nikienda.
Na ni kwa sababu maarufu lazima.
Unanielewa? Sasa kwa maneno mimi Haji sasa hatujawahi hata kupeana mkono hivi. Kusema mimi Haji labda ananipa mkono namsalimia nini? Hata sijawahi kuomba msaada wote kwa Haji. Mimi Haji alikuwa kwa Simba najua anatafuta kazi, ila alikuwa ananipa msukumo. Umeelewa? Kwa nini Haji alikuwa ananipa msukumo? Maneno yake na vitendo vyake, na alikuwa analeta ambush fulani. Kwa mimi nikasema, ala, kumbe mimi nafanya sanaa najiweka nyuma na bugi. Mbona leo Haji yuko hapa? Kapandaje? Kafikaje? Lakini nikasema ni nini ujue? Kujiongeza akili. Fursa sasa nikaa naitafuta. Na ile ndo kwangu mimi ilikuwa nini? Ilikuwa fursa. Umeelewa? Lakini bado mimi nakiri. Sijamwala si Haji, mimi nilikwenda kisanaa. Tena natamka kabisa kwa nchi yangu ya ulimi. Mimi ni Muislamu brother. Siwezi kuongopa. Unaona? Na ndio maana napenda sana kuambia umma, sio kuwa Haji alivyokuwa Simba ndo albino asikose kufanya kazi katika sherehe ya Simba. Mimi ni mpenzi kweli wa Yanga, nakiri ni mpenzi wa Yanga.
Na kumbe wewe ni shabiki wa Yanga.
Vibaya mno, vibaya mno.
Ni kazi tulipeleka kwenye ile jukwaa.
Ile si kama rais wa Jamhuri wa Muungano anasema Simba na Yanga ni watani wa jadi. Na mimi lile tamasha nililichukulia Simba sasa ndio wananipush katika maisha yangu. Umeelewa? Niliwashukuru Simba baada ya kumchukua Meja kwa njia nyingine. Na nilimshukuru Meja baada ya kuniona mimi kwenda kunisupport na kujali sanaa yangu na kujali umuhimu wangu na kuielimisha jamii. Leo hii sio mtu mwenye ualbino akashindwa kufanya kitu ambaye jamii kikakubali. Ule ni utunzi wangu tu mimi mwenyewe.